صدق الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. Tukiwa katika tafsiri ya Qur'an na leo tukifungua Suratul Anbiya, na hii sura ni sura iliyoteremka Makka na ni sura pekee ambayo kwamba ina mambo makhsus ikieleza manabii takriban 15 kuanzia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kisha Nabii Allah Ishaq, Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Lut, Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Daud, Nabii Allah Sulaiman, Nabii Allah Ayub, Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Idris, Nabii Allah Dhulkifl, Nabii Allah Yunus, Nabii Allah Zakaria, Nabii Allah Isa, kisha mwisho akatajwa bora wa mitume, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na imeeleza subra zao, na katika jambo muhimu linalozungumziwa Suratul Anbiya inazungumza kuhusu Mwenyezi Mungu ya kuwa ni mmoja au umoja wa Mwenyezi Mungu na umoja wa manabii na umoja wa umma. Haya ndio mambo matatu ambayo kwamba ni muhimu sana. Na katika kueleza manabii kuna kitu kilichokaririka katika sura kama hii tofauti na sura zingine, kilma cha fastajabna. Tutakuja kukiona ya kuwa manabii pia walikimlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwomba, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwajibu dua zao. Kwa hiyo twapata somo kubwa sana katika Suratul Anbiya ya kuwa mwanadamu anapokuwa ana haja, ana dharura, ana shida, ana tatizo lolote ambalo kwamba linalomhusu, asitegemee mwanadamu. Mwanadamu leo yupo, kesho hayupo. Ukiwa utamtegemea baba, baba akifariki utalekea wapi? Ikiwa unamtegemea tajiri yako, tajiri yako akikugeukia utaenda wapi? Ukimtegemea ndugu yako, ndugu yako akikugeukia au akifariki utaenda wapi? Wanadamu ni watu wenye kubadilika, lakini Mola Allah, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na wanadamu, huyu habadiliki wala hafi, ni tajiri, ni muweza. Chochote ambacho kwamba anachokifanya kwake yeye ni kitu kidogo. Kwa hiyo anayebakia na mwenye kuaminika ni Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Ambapo upande wetu kama wanadamu tumekuwa twatumia sana nyakati zetu kutafuta kwa mwanadamu kuliko kutafuta kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ndo tunakosea. Tutafute kwa mwanadamu kwa kuwa ni sababu, lazima nimfate, lazima nieleze, lazima nifanye kazi, lazima kadhaa. Lakini ndani ya moyo, ndani ya fikra yatakikaniwa abakie ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inapokuwa Mola ndiye anayekushughulika kwenye akili yako na fahamu yako na moyo wako, basi yeye atakulekeza, ukienda njia hii utapata, ukienda njia hii utapata, na atakuguide usiende njia ukawa wakosa. Lakini unapomtupa yeye ukaona wewe waelewa sana, wewe wajua sana, ndio pale utagonga hapa ukuta, ugonge ukuta ule, mpaka labda mwisho uone sasa mbona maisha yanaenda namna hii. Kwa hiyo mwanadamu namna atakavyokwenda, Kazi yake, mbio zake, fikra zake, amweke Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele, basi utapata fastajabna, itakuja kwako pia, si kwa manabii peke yake, hata kwako. Lakini je, inakuja haraka? La, haiji haraka. Hata manabii tutakavyoona hayakuja haraka, lazima subra. Mwenyezi Mungu ataka kukuona. Je, tu umekuja leo ukishakupata uende zako, au umekuja kwangu kweli wanitambua, utabakia sawa sawa? Kwa hiyo Mungu pia atakuonda na hili na lile na hili, akikuona uvumilivu wako, ukweli wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Kwa hiyo Suratul Anbiya ni katika sura kubwa, itaeleza mambo ya kiyama na mambo ya manabii na hali za watu kama tutakavyoona. Mwenyezi Mungu akifungua sura kama hii kuhofisha watu ili waliweke katika macho yao kwenye haya maisha, akisema iqtaraba linnasi hisabuhum, iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu zao. Na iqtaraba alqurb, kukaribia, kuna alqurbu almakani na alqurbu zamani. Daima mtu akikwambia bana umekuwa karibu, huwa ni moja katika mawili, imma alqurb almakani, ulikuwa chini huku sasa umepanda panda mpaka umekuwa kwa hao wakubwa wakubwa, au alqurbu zamani, ulikuwa wenda mahali sasa umefika karibu. Na hapa kwenye hii aya inakusudia alqurbu zamani, sio qurbu almakani. Ndio Mwenyezi Mungu akaeleza iqtaraba linnasi hisabu, kwa imekurubia kwa watu hisabu. Na hisabu hapa Mwenyezi Mungu yakusudia kiyama, siku ya mwisho, siku ya milele, ya kuwa hili jambo haliko tena mbali, limekaribia. Lakini Mwenyezi Mungu badala ya kusema imekaribia siku ya kiyama, akasema imekaribia hisabu, kwa sababu siku ya kiyama sio siku itapita namna hii ovyo ovyo, la, ni siku ambayo kwamba man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Siku ambayo kwamba watu watafanyiwa hisabu, yeye aona hajulikaniwi, haonekaniwi, mjanja, na ule mwenzako amwona bwege, ndio utajua huko huo bwege na ujanja wako. Hisabu itafunguliwa hata lile dogo. Ndo hata ulama zamani wakituambia hata tunda lilioko chini ya mti, wewe ukawa wapita njia ukalichukua tunda lile bila ya ruhusa ya mwenye mti, utaona siku ya kiyama hisabu yake imeandikwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni haki yake. Ilikuwa ima uchukue ruhusa au akuuzie, lakini waona peleka macho hayuko huku, wapeleka macho hakuna watu, walitukua walificha, wenda kulila mbele. Hisabu yake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni kitu cha kuokota ambacho kwamba si haki yako, hisabu yake siku ya kiyama utaiona. Wacha vitu, hata vitendo vya mwili, mwenzako yuwazungumza, labda ni maneno ya kweli, kisha wewe ukawa msheria mwenzako kwa mpango, kwa vile hakuangalii, labda yuangalia huku. Hiyo kina humazatil lumaza waliotajwa kwenye Qur'ani, au kwa ulimi wa hizi waviona ni vidogo, lakini vaandikwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu lau yule angekuona wewe umefanya hivi au umefanya hivi, angehisi vipi yule? Vibaya, kuwa wewe umemdharau, wewe uenda kichini, wewe wamwenjoy. Kwa hiyo hata kama yeye hakuona, malaika ameona. Kila mtu ana raqibun atid, wanaandika kila kitu chako kinachokifanya hakipiti, lazima kiandikwe. Kwa hiyo siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hakusema kuwa imekurubia kiyama, akatuonesha kazi itakayofanywa siku ya kiyama, nayo ni nini? Ni hisabu. Watu watafanyiwa hisabu, iqtaraba linnasi hisabu. Lakini hao watu wenyewe wahum fi ghaflatin mu'ridun.
Hao ambao kwamba wanaambiwa hisabu imekurubia, kiyama kiko karibu, basi wenyewe wako kwenye ghafla, hawana habari, hawana habari tena. Mu'ridhun, hupa mgongo haswa, wakijaribu kuelezewa, bana watakututisha tisha bana, wacha tuishi, wacha kututisha tisha, wacha tuishi. Si kutishwa tishwa, ni kuwekwa sawa. Mwanadamu hughafilika, akighafilika akipata maneno mawili matatu yuarudi kwenye barabara, akiendelea na maisha ya barabara imenyoka, baadaye yuwateleza tena, akiteleza akipata maneno anarudi kwenye barabara. Kwa hiyo si masala ya kutishana, ni masala ya kukumbushana, kurudishwa kwenye barabara. Ndio Mwenyezi Mungu akaeleza ya kuwa hawa tunaowaambia kiyama kimekaribia na hisabu inakuja, wao hawa wako katika ghafla, tena wapatia mgongo, hawataki kamwe kuyasikia mambo ya kuwanyoshea barabara yao ili wasipate shida siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu akieleza hali za watu kama hawa asema, ma yaatihim min dhikrin, haiwajii wao ukumbusho. Kipata ukumbusho, aya, hadithi, maelezo, wakielezwa min rabbihim, kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muhdathin, lipya lilokuja, kwa sababu Qur'ani haikushuka yote pamoja. Qur'ani ilikuwa yashuka kidogo kidogo. Sasa hiyo ndio inaitwa muhdathin, yani yashuka kisha kuna mapya. Ndio kina Abu Jahal mara nyingine wakimfuata mtume wakamwambia una mapya kutoka kwa Mungu wako, ndio hiyo muhdathin, kwa sababu kila siku, kila baada ya muda, kila jambo ile aya huteremka au sura ikateremka. Basi kila lipya linalokuja la kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, illa stamauhu wa hum yal'abun, wanasikiza wakicheza, hawayatii akilini. Yani ndio utakuta hata haya yanayozungumzwa kwenye Qur'ani kwa Makureish utayakuta yapo leo. Tunaweza kumpata shekhe azungumza kiyama, azungumza kaburi, azungumza mauti, huyu wa chat, huyu yani ndi hayo hayo, wahum yal'abun. Aya ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wahum yal'abun, hawana habari, haiwaathiri. Yeye yuko sura, hayuko kwa moyo, yuko mwili lakini hayumo kwenye fikra kuyatia akilini yale ambayo kwamba yanazungumzwa. Hawa Makuraish, aya zikishuka, badala ya kusikiza kwa makini na kuathirika, wao huwa wanateza. Na hapa katika kilma cha muhdathin, Mu'tazila walikishika hiki na baadhi ya firaq ambazo kwamba zenye kujadiliana, wakisema ya kuwa Qur'ani ni hadith, ya kuwa Qur'ani yenyewe imesema muhdath. Na sisi akida yetu ahli sunna wal jamaa, Qur'ani ni qadim, Qur'ani ni maneno ya zamani Mwenyezi Mungu yuko nayo kabla ya Adam kuja, kabla ya Nuh, kabla ya Ibrahim, kabla ya mtume kuzaliwa, kabla ya kutumilizwa, Qur'ani ipo. Sio Mwenyezi Mungu alikuwa akiangalia watu kisha leo wacha niwaambie hivi, yateremka statement, utafikiri tuko State House. Mambo yakitokea statement, mambo yakitokea statement, ile statement ya tungwa pale. La, Qur'ani si hivyo. Qur'ani iko kutoka kitambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mambo yakijitokeza, hiyo statement iko kitambo, yashuka tu basi. Sio kuangaliwa sasa, kwa pimwa sasa, kwa tungwa sasa, kwa teremshwa sasa. Ni kuteremshwa ndio sasa, lakini hakuna kutungwa. Kalamullahi qadim, maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya zamani, kutoka nyuma. Ajua kuna hili litatokea na hili litaulizwa na hili litafanyika. Maneno yake yako kutoka wakati ule, inasubiri tu sababu ije, Qur'ani ishuke, sababu ije, Qur'ani ishuke, sababu ije, Qur'ani ishuke. Sio sababu ije ndo kufikiriwe sasa, kuandikwe sasa, kuelezwe sasa. Qur'ani haiko namna hiyo, na hiyo ndio mvutano baina ya Mu'tazila na Ahli Sunna. Sisi twasema muhdath ni hizi sauti, Herufi hizi ni muhdath, lakini maneno kama maneno ya Mwenyezi Mungu huwa ni ya zamani. Ikiwa Mwenyezi Mungu maneno yake si ya zamani, itakuwa alikuwa hajui kama Abu Jahal atamkataa Mtume, kisha siku hiyo ndo akamjua. Ilikuwa Mungu hajui kama Abu Lahab atamfanyia vitimbi Mtume, siku hiyo ndiyo akajua. Mungu wa sampuli huo huwa si Mungu huyo, yani Mungu mjinga kisha akajua. Sisi Mungu wetu ajua Abu Lahab atamfanyia vitimbi Mtume kabla ya Abu Lahab kuumbwa. Hiyo ndio ilmu, ndio hii ilmu ulama wakitutolea mfano mdogo kufananisha ilmu ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa ilmu yake ni kubwa sana, lakini kuleta picha karibu, hasa wakati mtu anapowasomesha watoto. Wanasema ni kama mfano mwalimu kwenye darasa. Mwalimu kwenye darasa anapokuwa yuwasomesha, kisha akiuliza maswali, akiendelea kusomesha, huwa si lazima tena mtihani, huwa anshajua huyu number 1, huyu number 2, huyu number 3, anshajua. Sasa ule mtihani ukija, yuwataka evidence, kwa sababu hatokubaliwa na headmaster wala walimu wala wazazi ya kuwa mbona mtoto wangu amekuwa number 3, iko wapi ushahidi? Sasa vipi atafanya ushahidi? Ndio yuwafanya mtihani, ili yule number 1 alokuwa mimi namjua ndio hii hapa pia, angalieni na mtihani wake. Kwa hiyo mtihani ni sababu, lakini ujuzi wa mwalimu ni nani number 1, nani number 2, ilikuwa ni mpaka mtihani? Ilikuwa si mpaka mtihani. Kwa hiyo yule mwalimu anshajua ya kuwa huu mwaka tumefika April mpaka kuja kufika Novemba kufanya mitihani, anshamjua Novemba number 1 ni nani kuanzia leo April. Sasa ilmu ya Mwenyezi Mungu kabla hatujaumbwa ashamjua ni nani yuko vipi na nani yuko vipi. Kwa hiyo Qur'ani ikawa kuanzia siku hiyo iko tayari, yasubiri tu mambo yajitokeze ndio Qur'ani ishuke. Hii ndio mfano mdogo wanaotoa ulama kukurubisha ilmu ya Mwenyezi Mungu iko namna gani, ya kuwa ilmu yake huwa ni kashif, inafungua ya mambo yanayojitokeza, lakini ilmu yake ni kutoka nyuma ipo. Kwa hiyo kilima cha muhdathin hapa hakikubaliki kwa madai ya Mu'tazila wanaoyaleta ya kuwa inaonesha Qur'ani ni qadim. Tunasema la, Qur'ani sio qadim. Hawa watu lahiyatan qulubuhum, wanakaa wanajipumbaza, hali ya kujipumbaza nyoyo zao, kwa sababu hapa tumeambiwa wahum yal'abun, wakicheza. Kwa nini wanacheza? Lahiyatan qulubuhum, wanapumbaza nyoyo zao, hawataki kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona mimi nikifanya hivi napumbaa, nasikia raha. Hizo raha hizo unazozisikia sasa ndo hao Makureishi walivyokuwa. Badala ya kutia maanani Qur'ani na maneno ya Mwenyezi Mungu, aona yachokesha haya, yasinya. Lakini akifanya mambo yake huku ya magames na nini, ajiona apata nishati, ndio hayo hayo basi. Lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa alladhina dhalamu, na wakaficha mazungumzo yao, wakazungumza kwa chini chini. Alladhina dhalamu, hawa wenye kudhulumu, ili kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisema hal hadha illa basharun mithlukum, kwa nini mumwamini huyu? Huyu ni mtu tu kama nyinyi, ni mwanadamu, msimkubali. Afatatuna sihra wa antum tubsirun, hivi nyinyi mutafuata uganga? Huyu ni mganga tu, ni mchawi huyu, yuwaroga watu kwa maneno yake, na nyinyi hamuyaoni haya mambo yanavyofanyika. Kwa hiyo mnataka kumfata mtu ambaye kwamba anaroga watu na nyinyi mwayaona kwa macho yenu. Haya maneno anayozungumza na Makuraish kutoka wakati huo, ndio haya maneno yanayozungumzwa mpaka leo hii katika baadhi ya makanisa na baadhi ya mapasta ambao kwamba wanataka watu wao wasiwe Waislamu. Wameshaona hii dini iko wazi, ni dini ya kweli, ni dini ya kumwabudu Mungu hakika, si ya kuchezea watu, ni dini ya kusafisha roho ya mwanadamu aishi na watu kwa vizuri. Basi wanaona namna ya kuzuia watu wasiwe Waislamu hueneza bana, hawa ni wachawi hawa, kule msikitini kule hurogana kule, hawa maneno yao ni kadhaa, kuwatia hofu wale.
Haya hayakuanza jana na juzi kwenye makanisa au baadhi ya mapasta wanavyoyazungumza. Haya maneno yalianza kutoka nyuma. Wameshindwa hoja ya kupinga Uislamu, wanatia maneno ya kasumba kuzuia watu wasiwe Waislamu. Ndio haya wakawa wanazungumza chini kwa chini, wale wadhalimu wakiwaambia, nyinyi mtakubali vipi? Huyu ni mwanadamu tu, sisi kama ni nabii tutataka malaika, tutaki mwanadamu. Kisha wanawatishia kuwa haya mazungumzo na anayoyafanya huyu ni uchawi. Hawa huoni watu wanavotekwa, wanavyoingia kwenye dini, mchawi kweli kweli huyu. Wala hakuna uchawi, ni dini ya kweli imeteka moyo wa mtu. Dini ya kweli imeteka moyo wa mtu. Ni Mungu mmoja ndio ameivuta roho yake, hakuna mambo ya uchawi hapa. Moyo siku zote unakubali ukweli, moyo siku zote unapenda haki. Sasa ukitaka kuzuia, lete kasumba. Ndio hizi kasumba ambazo kwamba walizokuwa wakizifanya kutoka nyuma Makureishi. Hapa tutakoma kulingana na wakati. Mwenyezi Mungu inshallah taala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.